Jana tulikuwa pale Ruvu wakati wa uzinduzi wa maji na Mheshimiwa Rais, na tulibahatika kukuwa na balozi wa India. Tuliona namna ambavyo ndugu zetu hao wa Asia wamekuwa wakijitahidi kuhakikisha kwamba wanapunguza matatizo katika nchi yetu. Na watu hawa walifika hapa nchini miaka mingi sana, lakini wamekuwa na tija kubwa sana. Wamekuwa wakitengeneza ajira kwa watu wetu, wamekuwa wakifanya biashara katika nchi yetu, lakini return inabaki katika taifa letu. Unaweza kuona ajabu na usielewe vizuri. Leo unaona watu wanajitolea pesa ambazo wangeweza kuendelea kujenga majumba yao na vitu vingine, lakini wanajitolea ili kuweza kuweka saini katika barabara zetu. Nawapongeza sana Mheshimiwa Rais. Nakushukuru sana. Asante sana Bwana Go, nakushukuru sana. Kwa niaba ya wakazi wa Dar es Salaam napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza Automobile Association Tanzania na Federation International de Automobile kwa kuchukua jukumu hili la kupunguza ajali na kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu, hasa watoto. Nimepewa taarifa kuwa AAT pamoja na Mitchell International kwa kushirikiana na kitengo cha usalama barabarani, elimu kwa umma, wamefundisha walimu 1000, si jambo dogo, kutoka shule 51 kuhusu matumizi sahihi ya alama barabarani na matumizi sahihi ya barabara, na elimu hiyo bila shaka itawafikia wanafunzi kwa wingi hapa Dar es Salaam, na ikiwezekana Rais, iende mpaka mikoa ya ndugu zetu Mwanza, Dodoma, Iringa, Mbeya. Ili jambo Dar es Salaam tusilifaidi tu, lakini pia mjitanue mfike na huko ambako ninaamini Watanzania watoto wetu pia wanavuka mabarabara. Pia shule zimepatiwa vifaa vya usalama barabarani kama vile mabango, makoti ya kuonyeshea usalama, mabango ya kusimamia magari ili watoto wavuke barabara kwa usalama. Vifaa ambavyo vitatumika pia kufundishia mashuleni. Nimeona hapa walimu wakuu wamesema wameshakabidhiwa. Naamini walimu wakuu mtatumia mabango hayo, vifaa hivyo kuweza kutoa elimu kwa watoto wetu. Hawa kesho watakuwa wanamaliza, lakini kuna wale ambao watakuja kujiandikisha katika shule zenu. Kwa hiyo mtatumia nafasi hiyo na vifaa hivyo mlivyopewa ili viweze kuwa na tija katika taifa letu, hasa hapa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Sasa naomba niseme walimu wa shule kwa ujumla kutumia kwa umakini vifaa hivi katika mitaala ya shule ili kufundisha watoto masuala ya usalama barabarani.
Tunashukuru kwanza na tunaomba meya ashughulikie barabara zote, sio ya Kibasila peke yake, maana sisi tuna uwezo ya kufanya kadhaa wa kadhaa, na wengine watoe mfano ya kuiga kama tunaofanya sisi. Hawa watoto ndio very vulnerable, Kiingereza nasema vulnerable, ina maana hawa ndio, yes, na tunataka wao ndio kwanza tuwalinde kwa usalama, hasa barabarani wakati wanavuka barabara kwenda shuleni au kwenda nyumbani. Kitu muhimu sana, hawa watu ambayo wanaendesha gari na wale wanatumia barabara wazingatie alama za barabara kwa angalifu sana. Ndio maanake United Nations ambayo hii ni mara nne ndio wanafanya Global Road Safety Week inaitwa hiyo, ilitakiwa ifanywe tarehe 8, tarehe 14 Mei, lakini kwa ajili ya mvua nyingi tumeahirisha, tumefanya leo hii. Kwa hiyo wanasema ni theme inasema save lives, slow down. Okoa vifo, okoa ya nenda pole pole.
Maisha nenda polepole.
Ina maana hawa magari sasa hivi nimeona hapa, nilikuja hapa kama dakika 20 iliyopita, nimeona gari moja inaenda kasi kama nini, hata hajali zebra crossing. Mwenyewe mzee Yusuf alikuwa anapita barabarani, walitaka kumua kabisa. Kwa hiyo ni muhimu sana hawa watoto ni ndio viongozi wa kesho. Kwa hiyo tunataka sehemu zote Dar es Salaam mzima, meya, naomba vile vile uhusishe wale watu ambayo makampuni na nini corporate companies wafanye juhudi ya kufanya kazi kama tunafanya sisi. Tunashukuru watu wa FIA pamoja na sisi ambayo wametoa hizo hela na mchango kufanya project hii.